Maisha magumu ndo madaktari.
Unampigia mtaalamu eh? Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na ripoti ambayo imetoka ikionyesha wanawake wengi wanatamani zaidi kufanya upasuaji kuliko kujifungua kawaida.
Ile hawataki kujifungua. Haya jamani, daktari huyu hapa kutoa ufafanuzi. Karibu Daktari Vincent Tarimo.
Asante.
Yako maswali mengi. Ripoti ya WHO inaeleza ya hivi karibuni inaeleza kwamba kati ya wanawake watano mmoja anafanyiwa upasuaji, lakini inageuka kuwa kama tishio kwa sababu baadhi yao kama sio wengi wao wanatajwa kuomba kwa ulazima kufanyiwa upasuaji na si kwa emergency kama ambavyo tulifahamu miaka ya nyuma, kwa ajili ya kuokoa mama au mtoto tu ndio upasuaji umekuwa ukifanyika.
Ndio,
Kwanza karibu, hizi ripoti ambazo sisi tunazizungumza hapa ni kweli ziko huko kwa matabibu, mnazizungumza kwa lugha hizo na nyinyi mnaziona hivyo kwanza?
ni kweli, ni kweli, na ni vitu vingi vinachangia
Ndio.
kwa maisha ya sasa. Kwanza nianze kwa kusema kuzaa kwa operation sio salama kwa mama, ila ni salama kwa mtoto,
Okay.
na kuzaa kawaida ni salama kwa mama, lakini si salama kwa mtoto.
Taratibu tufafanulie daktari.
Hakuna daktari yeyote duniani, hata iwe Marekani iwe wapi, ambaye anaweza kuhakikishia kwa 100% kwamba utazaa kwa kawaida na kwa salama na mtoto atakuwa salama. Ndio maana nikasema kuzaa kawaida ni salama kwa mama, lakini si salama kwa mtoto. Maana wanasema njia ya kujifungua ile birth canal ni fupi sana, lakini ni changamoto nyingi, ni roughest.
Ndio.
Anasema birth canal is the shortest pathway but it's the roughest. Sasa kuna vitu vingi vinachangia kwa kina mama kupenda au kwa mazingira ya sasa kuchangia wamama wengi kuzaa kwa operation.
Ndio.
Cha kwanza kuna mwingiliano wa watu. Kwa mfano, zamani ilikuwa jamii kama ni watu labda ni wa Mtwara, mnapenda kuwa na wenyewe kwa wenyewe, kama ni watu wa jamii ambao ni wafupi, Mtwara wenyewe kwa wenyewe, maeneo hayo hayo. Sasa hivi unakuta mtu mwingine anatoka upande wa kaskazini kwenda kwa mtu wa upande wa kusini, mwingine wa mashariki, alafu magharibi. Sasa unakuta labda huyu wa kusini wao kivinasaba genetically wao ni warefu, huyu wa kusini wao ni wafupi. Kwa hiyo utakuta mtoto atakayekuwa hapo anaweza akachukua upande wa baba ambaye ni mrefu na mama nyonga zake ni ndogo, kwa ataishia kwenye operation. Kwa hiyo mwingiliano nao wa watu umechangia sana. Cha pili, kuna swala la lishe. Sasa hivi kuna vyakula vingi ambavyo watu wanakula vina nguvu nyingi sana katika kiwango kidogo. Mwili, damu ikiwa na sukari nyingi muda mwingi, na sukari inapita moja kwa moja kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto anakuwa kwenye mazingira ya sukari nyingi, kwa hiyo unakuta anakula sana. Kuta mama hapa ni soda, hapa si ni keki, chips, amekula hiki, amekula hiki. Kwa muda mwingi unakuta level ya sukari kwenye mwili wake iko juu, iko juu, iko juu, iko juu. Kwa hiyo inamfanya mtoto awe kwa mazingira ya sukari, kwa hiyo anakula sana. Kwa siku ya siku mtoto anaanza kuwa mkubwa kuliko nyonga ya mama yake. Kuna vitu vingine ambavyo vinachangia katika jamii, swala la hofu. Unakuta mwingine wenzake wanaanza kumtisha, kuzaa kawaida ni hatari, unajua. Kwa hiyo anaanza kuwa na hofu. Kwa hiyo unakuta toka anapokuja kliniki anaanza kujipanga, mimi kuzaa kawaida sitaki. Kwa hiyo unakuta na hii inachangia kuishia kuzaa kwa operation. Kuna swala jingine unakuta mwingine labda alishawahi kuzaa kwa operation, na ukishazaa kwa operation haimaanishi huwezi tena kuzaa kawaida kama una operation moja. Kwa hiyo unakuta mwingine labda, na ukishazaa kwa operation mara moja, maana yake umeshapunguziwa 50% ya kuzaa kawaida. Kwa hiyo mama huyu kama na 50% ya kuweza kujaribishwa, anaweza kujaribishwa na kuzaa kawaida. Lakini kuna mwingine anajaribishwa, bahati mbaya anaishia kwenye operation ya pili. Kwa hiyo mapito yake yapitia, anaanza hata kushauri wenzake, ukishakuwa na operation usikubali kujaribishwa kuzaa kawaida, utapata maumivu ya bure, alafu siku ya siku tena operation nyingine. Kwa hiyo unakuta moja kwa anasema, nimekaa nishaye kuzaa kwa operation moja, sitaki tena kujaribishwa, acha moja kwa moja kwenye operation. Kuna nyingine, kuna masuala ya kufundwa ya jamii. Unajua zamani ulikuwa watoto wa kike Wako wanafundwa mfano kama unyago. Kwa ile ilikuwa inawaandaa kisaikolojia kwamba najua kuzaa kuna kuwa. Maana wanakuwa wanafundishwa kule wakati wa unyago.
Mm.
Kwa unakuwaje, utegemee nini, ufanye nini. Sasa siku hizi ya maisha ya kisasa hivi vitu havipo tena. Hakuna cha kufundwa. Kwa hiyo mtoto wa kike anapoingia kwenye chumba cha kujifungua anakuwa ni mgeni, anashangaa kila kitu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hii nayo inamfanya anakuwa na anxiety, wasiwasi, mtu anasumbua mara hiki. Sasa mtu mwingine akiona anavyosumbua na anavyohangaika mara hiki, na kwa sababu haelewi yeye, siku ya siku nitaingia vile kwenda kufanyia operation ambayo bila sababu.
Mm.
Kwa kifupi nikasema hivi ndio inachangia sana kwa kifupi.
Daktari, wakati nikizungumza na baadhi ya wanawake wajawazito na wanawake ambao wamejifungua, wanataja sababu ya wao kuogopa, wanataja kwamba kuna sababu nyingine kwamba mabinti, wasichana na wanawake wanaogopa njia yao ya uzazi, ukijifungua kwa mara ya kwanza hairudi kwenye hali yake ya mwanzo. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiogopa kwamba mambo hayatakuwa kama mwanzo. Ina ukweli kiasi gani hii, daktari?
Hiyo ina ukweli, ni kweli, hiyo ni kweli. Kwa sababu unapozaa ukiangalia binti au mtu aliyezaa mara moja na aliyezaa mara tano, tofauti ni kubwa sana huko chini.
Mm.
Ambaye hajaizaa huko chini, ambaye amezaa mara nne mara tano, tofauti ni kubwa sana huko chini.
Mm.
Kwa hiyo vitu vipo. Vitu vipo, ni vitu vya kihalisia, lakini japokuwa kuna mazoezi unaweza ukafanya ukajaribu kurudisha katika hali ya kawaida, lakini hakuwezi kuwa sawa na ambaye hajawahi kuzaa kawaida.
Okay. Mm. Kujifungua. Aisee daktari, tunakushukuru kwa ufafanuzi. Naamini hapa studio na